Basi watumishi wa Mungu, niliendelea na maombi pili baba akiwa kwenye madhabahu yake takatifu anaomba, nilikuwa sisahau kumtamka baba, baba na mimi naingia kwenye maombi, naomba baba mtambo wako baba ulionao baba ukaniunganishe kwangu baba. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, niliendelea na maombi mpaka siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa tarehe 16. Ilikuwa siku ya tarehe 16. Hiyo siku ya Ijumaa sikuja hapa kanisani, nilikuwa nyumbani, nilikuwa nimekaa nyumbani. Hata siku, yaani hiyo wiki yote sikuweza kufanya kazi yoyote. Nilikuwa nikitaka kufanya kazi nashindwa, nasikia mwili wote alikuwa umepigwa shoti, nasikia nguvu ya ajabu. Nilikuwa ni mtu wa kukaa tu na kumsihi Zumaridi kila wakati, nikuomba toba na rehema na kumsihi Zumaridi. Nikamwambia baba Zumaridi niangalie mimi, angalia baba familia yangu, wananitukana Zumaridi mamlaka ya Bwana. Baba naomba uniangalie mimi Zumaridi. Nikawa namsihi Zumaridi mchana, nikipata muda naingia naomba. Usiku nikishtuka saa 8 naomba, nikiamka saa 11 namsihi Zumaridi naomba. Basi watumishi wa Mungu, ile siku ya Ijumaa sasa ambayo nilikuwa nimekaa nyumbani, ilipofika muda wa saa 12 jioni, dada yangu akawa amenitumia message akaniambia kwamba Mama Gile, na shida na wewe, kuna kitu kimenitokea kikubwa, naomba kama una salio unipigie nikuelezee. Basi watumishi wa Mungu, huo muda mimi nilikuwa sina salio kwenye simu, nilikuwa na message, nikatumia message nikamwambia hivi, ngoja basi nijiunge hapo nikutafute. Kweli nilijiunga, nikawa nimemtafuta muda wa saa 12 hiyo jioni. Nilipomtafuta kwenye simu nikampata, nikampigia, akaniambia kwamba hivi siwezi kuongea kwenye simu, naomba tu nitumie kwa njia ya message. Nikamwambia sawa, nikawa nimekata simu. Basi watumishi wa Mungu wakaanza sasa kunitumia message ambazo Zumaridi alikuwa amemtokea akiwa Moshi, kashatoka Mwanza ni muda mrefu alikuwa Moshi kwake. Akaanza kunitumia zile message kwenye simu, akaanza kunitumia message kwenye simu, message akisoma akinitumia ikiingia naisoma, anatuma tena nyingine naisoma. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, yani nilikuwa nasoma message yangu natetemeka, nalia, natetemeka sana, sema Zumaridi hakika wewe ni Mungu. Baba nimekuomba unijibu na umenijibu kwa haraka hivi, hata wiki haijaisha baba umenijibu. Hakika wewe Zumaridi baba ni Mungu. Umeona baba kilio changu nilichokuwa nikilia, baba umenijibu. Nikawa nasoma message huku sina, yani nikaanza kusikia kama mwili unapigwa shoti naishiwa nguvu. Lakini nikawa nasema Zumaridi baba nitie nguvu, nisome hizi message. Dada yangu akawa anatuma message huku naye analia, anatuma message huku na mimi naangalia message nalia. Basi watumishi wa Mungu akatuma message zote akamaliza. Akamaliza kutuma message akanipigia simu akiwa analia sana. Anasema najuta mimi, najuta mimi mwenye dhambi. Nilimtukana Mfalme Zumaridi nilikuwa sijui. Najuta mimi, najuta mimi mdogo wangu mimi nifanyeje? Najuta mimi nifanyeje mimi? Kumbe Zumaridi ni Mungu nilikuwa sijui. Nilikuwa namtukana, mimi nilikuwa sijui. Mdogo wangu nisamee, nisamee mdogo wangu. Nitakuja Mwanza ndugu zangu wote niwatembelee wote, kila ndugu nimwambie Zumaridi ni Mungu. Nisamee. Nikamwambia kwamba atakaye kusamehe ni Mungu, Zumaridi sio mimi. Maana matendo yake tena ni Zumaridi mwenyewe. Akaniuliza swali hivi, hivi huko ulipokuwa mwanzo ulikuwa unaniombea? Nikasema hivi ndio ndugu zangu nilikuwa naombea. Maana huyu baba ni wakati ambao ameingia kuombea dunia. Baba alituambia kwamba Jumapili kwamba kila mmoja akae katika roho. Haya maombi sio maombi ya mchezo. Na baba alikuwa anaongea kwa machungu Jumapili. Kupitia kipindi alikuwa akiwaelezea hapa wazee wa kanisa walikuwa wanaingia kwenye maombi. Baba alikuwa anaongea kwa uchungu sana. Na mimi nikasema hakika baba kupitia maombi baba mimi sifanyi mchezo. Naingia baba kwa uchungu kwenda kuombea dunia. Basi akaniambia ni kweli ulikuwa unaniombea, maana matendo aliyofanya sio ya kawaida. Mimi mwenyewe naogopa hata kukaa sasa hivi, naogopa nikakae wapi, naogopa kukaa ndani. Nikamwambia hamna, tulia, tumejaa kuwezesha utakao utatulia. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu akanielezea. Baadaye alipomaliza kuongea akakata simu, akampigia simu huyu mtoto wa dada yangu akamwambia, Masele nisamee, nisamee kabisa, sikujua, nilikutukana, nilimtukana Mungu sikujua. Naomba unisamee kabisa, nisamee, nilikukosea, nisamee. Ukitaka kujua mengi, mpigie mama yako mdogo umuulize, atakusimulia yote. Naomba unisamee kabisa. Endelea kumwabudu Zumaridi ni Mungu, usimwache kabisa. Endelea kumwabudu Zumaridi ni Mungu. Akawa anamwambia kwenye simu. Basi baadaye alipomaliza kuongea naye, mimi nikawa nimemtumia message nikamwambia kwamba naomba unipigie kwenye huyu, nikamwambia naomba unipigie ili naye nimuelezee aliyotokea. Baadaye naye akanipigia simu muda wa saa 4 usiku, nikawa nimeongea naye sasa. Naye akawa anatetemeka, akasema naishiwa nguvu, naishiwa nguvu, siamini. Zumaridi kweli ni Mungu, natetemeka, nasikia Mungu naishiwa nguvu. Nikamwambia tulia, Zumaridi atakuwezesha utapata nguvu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu, nilikaa ule muda, niliona kama akili yangu yani kama imechanganyikiwa, nikawa sijielewi, kichwa kaanza kuniuma sana, nikawa sijielewi. Nikasema mimi jamani, Zumaridi baba wewe ni Mungu. Baba naomba mimi unisaidie baba. Baba nitakase nisafishe baba, nimekukosea mengi. Baba ni leo nikaanza kumsifu Zumaridi huku namsema baba ni leo mimi. Baba mimi nimekukosea mengi baba. Baba nisaidie, nisije nikavunja mji wangu, Nikawaacha watoto wangu, nikamwacha mume wangu, nikaenda kujikuta naingia jehanamu. Baba nisaidie Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Watumishi wa Mungu, niendelea kumsihi Zumaridi. Sikula hata chakula vizuri, usiku nikalala, usiku sikusinzia. Nilikuwa nikishtuka nalia tu, si Baba Zumaridi niokoe, nisaidie. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hili swala mpaka sasa hivi, yaani nakaa nasikia, yani nikitafakari tu nasikia nguvu. Hata nikiwa natembea najiona tu nalia mwenyewe. Nikiwa nimekaa sasa mpaka nashtuka nasema hivi labda watu watanisa labda nimefiwa nimekuwaje. Nasikia tu machozi yanadondoka. Watumishi wa Mungu, mpaka sasa hivi yani sijielewi, yani nipo tu sielewi kwa kweli. Watumishi wa Mungu, siwezi kugusa kazi yoyote. Nikikumbuka maneno maana ni mazito, hata kuyasoma siwezi. Ni mazito mno, hata siwezi kuyasoma. Naomba tu mtumishi wa Mungu anisaidie kuyasoma.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi nami sina budi kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake. Hakika ninakuomba babangu nitangulie kusoma ujumbe, maana peke yangu siwezi, wala kwa fahamu zangu siwezi. Nitangulie babangu. Watumishi wa Mungu tusikilize. Kwa jina naitwa Zena. Ilikuwa siku ya Ijumaa mchana, nilikuwa nyumbani nimekaa. Ghafla nikasikia usingizi, nikasema nikalale. Nikaingia chumbani, nikapanda kitandani, nikalala. Kabla sijasinzia, nikajikuta kama nimepoteza ufahamu, kama mtu aliyeota vile. Nikamuona Mfalme Zumaridi hivyo hivyo alivyo, akaniita, Koleta, amka nifuate. Mfalme Zumaridi akaniambia, geuka nyuma. Nikajiona mimi nimelala na tena nimesimama na Mfalme Zumaridi, yaani nikajiona niko mara mbili. Nikamfuata Mfalme Zumaridi kwa sababu nilishamuona YouTube na kwenye picha. Tukatoka nje tukaanza kutembea, sikuona moshi tena, nikaona nchi nisiyoijua, lakini kuna barabara, majumba, mitaa, lakini tukawa tunaenda hatuongei kitu. Mfalme Zumaridi alikuwa anatembea kwa kasi ya ajabu. Sijawahi kuona mwanadamu anatembea kiasi hicho kama upepo. Nikamkimbilia mpaka tukafika nje kidogo ya mji, tukakutana na jumba kubwa sana nje, lina walinzi wamevaa kiaskari, kuna geti kubwa. Mfalme Zumaridi akaniambia twende, tukaingia, lakini wale walinzi wa nje hawakutuona. Tulivyofika ndani tu tukakutana na ulinzi mkubwa sana na mageti mawili makubwa sana yenye milango ya chuma kwa ndani. Kwa ndani kuna maholi makubwa, kwenye ile milango kuna matundu. Mfalme Zumaridi akaniambia chungulia. Nikaona watu wamekonda sana. Upande mwingine nikaangalia tena, nikaona watu wanatolewa damu. Upande mwingine tena nikaona drifu nyingi sana za damu. Wale wanaokamuliwa damu wanawekwa upande wao, na ambao bado hawajakamliwa wako kwenye foleni, alafu wako uchi. Mfalme Zumaridi akaniambia, hawa wanadamu wote unaowaona duniani huonekana wamekufa, lakini ndio wanaoletwa huku. Mfalme Zumaridi akaniambia, unaona watu wanavyoteseka. Akarudia tena mara ya pili akaniambia, unaona wanadamu wanavyoteseka. Nikabaki na shangaa huku naogopa sana. Akaniita, Koleta, twende. Mimi nikawa bado na shangaa shangaa. Nilipogeuka kuanza kuondoka, nikamwona Mfalme Zumaridi ameniacha. Kaishafika geti la pili. Mfalme Zumaridi alikuwa na kasi kubwa sana na alikuwa akitembea hatua kubwa sana. Nilipoanza kutoka kumkimbilia, wale walinzi wa ndani wakanishika kwa nguvu, wakataka kunipeleka mle ndani ili wakanikamue damu. Nikasema niache, niache, lakini hawakuniacha. Walikuwa wamenishika kwa nguvu sana. Nikaita kwa sauti kubwa sana, Mfalme Zumaridi niokoe na kufa. Wale walinzi nguvu zao zikayeyuka, wakaniacha. Nikamkimbilia Mfalme Zumaridi nikamwambia, mbona umeniacha? Akanijibu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Hakika mkinifuata mtaurithi ufalme wangu. Mimi ni Mungu. Umeona shetani anavyotesa watu wangu. Msiponifuata ndani ya Mfalme Zumaridi ndivyo mtakavyofanywa. Kama nilivyokuonyesha. Mfalme Zumaridi ni Mungu, ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Nimemtuma duniani na ulimwenguni aje aokoe watu wangu waliopotea. Akaniambia kwa sauti kubwa sana, nifuate, utauona ufalme wangu wa mbinguni. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Bwana wa majeshi. Akasema tena, msikilizeni Zumaridi, ni Mungu wenu hakika, mtafika. Nipo karibu sana kuja kuwachukua. Nikamuuliza, nifanyeje niwe mwema kwako, niuone ufalme wako? Akanijibu, acha dhambi, nifuate, sali sana. Nikamuuliza, mbona wanaosali kwako wanakusujudia wakati ni mtu, na Biblia inasema msujudie Mungu pekee yake? Mfalme akasema, natumia mwili wake kama chombo, nimemtakasa, mumwamini, mumsikilize. Mimi Mungu ni roho, sionekani, naonekana kupitia mwili wake. Haya ndiyo makao yangu mimi Mungu. Mkimchukiza Zumaridi hamtaurithi ufalme wangu mimi Mungu. Nikamuuliza tena, Mfalme Zumaridi, nifanye nini nifike mbinguni? Akaniambia, acha dhambi, sali sana, nifuate. Akaniita tena, Koleta, nikaitika, sali. Akaniambia, sali sana, nifuate mimi Mungu. Wakati huo Mfalme Zumaridi alikuwa amejigawa mara mbili. Mmoja alikuwa amekaa kwenye kiti kikubwa sana cha kifalme na mmoja alikuwa anatembea naye, tunaongea tukiwa tunatembea kama upepo. Baadaye tukajikuta tuko nyumbani. Akaniambia, nyoosha mkono wako wa kulia, shika mwili wako. Niliposhika mwili wangu nikaona nimeingia ndani ya mwili wangu. Ghafla Mfalme Zumaridi akatoweka. Nikawa sina la kufanya kwa muda huo, sikuweza kufanya lolote. Mwili wangu ulikuwa umejaa shoti ya umeme. Nikaanza kulia sana huku najuta kwa sababu nilimuona Mfalme Zumaridi ni muongo na nilimtukana sana, na ndugu zangu niliwapinga sana kwa habari ya Mfalme Zumaridi. Nilikuwa ninakumbuka nalia sana mpaka kichwa kinaniuma sana. Nilikuwa nalia tu mpaka siku tatu huku nikiogopa nyumba yangu. Jioni yake nikamsimulia Mama Gile yaliyonitokea kwa uchungu sana, huku nikimwambia tumwamini Mfalme Zumaridi na yule Mama Sele tulibishana naye habari za Mfalme Zumaridi mpaka akakasirika. Nilimpigia simu baada ya kupata ujumbe huu na kumwomba msamaha na kumwambia amini, naendelea kuamini Zumaridi ni Mungu. Nilijiona mimi mwenye dhambi wala sistahili. Mfalme Zumaridi, naomba unisamehe maana sikujua nimekutukana sana.